How was your weekend, guys? Naam. Precious.
Yeah, weekend ilikuwa poa kabisa.
Mbona hatujapata sasa ile assignment haijafanywa?
Siko upande. Assignment mwalimu, kesho mapema na submit zote.
Hajafanya zote.
Eh, kesho mapema na submit zote tatu.
Sara, na wewe hujafanya hata moja. Ulikuwa safarini.
Yaani mimi mwalimu ndo nimepumzika leo, kwa hiyo hapa sijaingia hata huko YouTube, ila nitaangalia, nitazifanya.
Fanya eh?
E, nitazifanya kwa kweli, maana ndo hapa ndo nimepumzika leo. Siku zote nilikuwa safarini na huko mtandao ukuwa unasumbua, sikuweza hata kujoin.
Ah, pole.
Asante.
Haya. Abela ndo the first time unaingia and Abela,
Abe.
sema wewe ndo unaingia leo,
Ndiyo, ndo klasi yangu ya kwanza leo kuhudhuria.
Haujachelewa sana wala hujawahi sana, na usijali kabisa.
Sawa.
Sema sasa swali, una social media account, Instagram, Facebook?
Be.
Abela,
Be.
una Instagram account?
Ndiyo, lakini ni personal.
Ya biashara una bado?
Ya biashara ninayo ya bosi wangu.
Okay. Ambayo ndio hiyo unachukua mafunzo ili ufanye vizuri.
Be.
Ambayo ndio hiyo unachukua mafunzo ili uifanye vizuri.
Ndiyo.
Ah, Sara, onyesha mkono niambie.
Nasikia sauti yako inajirudia, ni mimi tu nasikia au ni wote? Na inakatika katika.
Sauti yangu mimi?
Ni wote.
Ni wote.
Hata mimi nilikuwa nataka niseme hivyo.
Sauti yangu mimi?
Ya kila mtu mwalimu.
Eh,
Ndio.
Ya kila mtu.
Ndiyo.
Ah ah, ni ya kwako tu.
Wote yangu tu.
Eh, ya kwako tu.
Eh, inakatika.
Eh? Bado unasikia mwangwi?
Hapana, ila unakatika katika.
Ah, basi hilo lingine. Ah, sauti kwa nasikia kama naam,
Na mwangu yupo na mwangu yupo kidogo mwalimu.
Mwangu umepungua kidogo. Ila mnanisikia hapa eh?
Eh, sasa hivi tunakusikia.
Leo sasa nataka tuzungumze kuhusu what actually people buy from you and how are you going to increase your sales from it. Na hii mada yetu ni ile ile tangu mwanzo, tunafanyaje biashara kipindi cha high demand season? Tukasema to identify, tukisha identify tutengeneze mkakati, tu implement mkakati, tujikague, hivyo cycle iko vile. So what are we really selling kwa watu? Nikikuuliza mfano Charity, unauza nini kwa watu?
Halo,
Charity, unauza nini kwa watu?
mwalimu, sikusikia kuanzia mwanzo swali lako.
Ndio swali nilianzia hapa, unauza nini kwa watu? Wewe unauza nini kwa watu?
Nauza viwanja.
Doris, unauza nini kwa watu?
Na nawauzia supplements na yeah, supplements na vitamins.
Sara, unauza nini watu?
Precious, unauzia nini watu?
Mwalimu, hilo swali lako mbona limekaa kimtego mtego?
Ni mtego, huu ni mtego kweli.
Ah. Mhm.
Unachokijibu unauzia?
Nawahusia Nawahusia huduma inayodili na vipodozi.
Sara, yes, unauza nini Sara?
Nauza muonekano.
Nani ajaribu? Upendo
Abe,
na nini?
Abe.
Unauzia nini watu?
Ah, nauza supplement na cosmetic.
Kila biashara duniani haiuzi hayo ambayo unahisi wanauza. Kila biashara duniani inauza nini?
Mm?
Inauza tumaini, hope. Wewe nikwambie kwa nini.
Ah, okay.
Ukimkuta mtu anaenda kununua bidhaa ya charity ambaye ni viwanja au nyumba, ananunua tumaini lake kwa ajili ya kesho. Ukimkuta mfanyabiashara au I mean, ukimkuta mtumiaji ananunua supplement za Doris, ananunua tumaini lake la kiafya. Ukimkuta mtu anaenda kwa Bella, labda anaswala masuala ya finance, ananunua tumaini lake la kiuchumi. Kila mteja anapokuja kwako anakuja kwa ajili ya hope, tumaini.
Okay.
Na ndio maana siku hizi mtu yoyote anayefanya kitu kinachowatia watu moyo, watu wanampenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu anawapa matumaini. Ndio maana kuna mtu anaweza akaenda tu China leo akasema, yaani jamani, fursa ni nyingi na nyie njooni, biashara ni rahisi kabisa, akapata watu wengi kwa sababu watu wanataka tumaini. So tumaini ni mizani. Mnaujua mzani eh? Mzani unabidi ubalance. Upande mmoja kuna matumaini, upande wa pili kuna nini?
Kuna hofu.
No,
Imani.
you are almost there. Uliosema imani unakaribia. Nini kipo
Nipo.
hapa? Ni ili mzani ubalance, lazima
Mwalimu, unakatika katika sana mwalimu, mimi sisikii yani, sijui ni mimi mwenyewe.
Ni yeye mwenyewe jamani, au ni wote ninyi mnisikia? I think ni wewe mwenyewe. Okay.
Mm. Okay.
Mzani ule upande mmoja unakuwa ni matumaini, upande wa pili inakuwa ni uaminifu, trust. Kwa hiyo ukitaka kupata watu wanunue zaidi kwako, lazima hope, matumaini yawe ni makubwa na uyazungumze sana, alafu ili ile matumaini yako yaende kuconvert kuleta wateja, lazima ujenge trust kubwa, watu wa kuamini, uwaaminishe watu. Sasa unawaaminisha vipi watu? Naye anaweza katusaidia Abela, au do you, unawaaminisha watu, unawaaminisha vipi watu?
Mimi labda kwa kujaribu kwa kuwapatia ile bidhaa yani kuwaaminisha kwa ubora wa bidhaa zangu au bidhaa au huduma ambayo naitoa kwa kuwapatia kwa uaminifu, labda niseme hivyo. Hivyo tu.
Almost, haujakosea sana, almost. Ukitaka kujenga trust au uaminifu kwa watu, ili uuze yale matumaini, lazima uwe na uaminifu kwa watu, na ili uaminiwe na watu, lazima utekeleze ahadi. Narudia, ili Uuze ile matumaini. Tumesema kila mtu ananunua matumaini. Hata nyie mmeingia darasani, kuna matumaini mnayo. Ili ile matumaini yauzike, ni lazima kuwe na uaminifu. Uaminifu kwamba Dukahuru atakuja darasani muda tunaomtaka, atatufundisha tunayotegemea. Ili uuze sasa yale matumaini kwa watu, amini, ile lazima wakuamini. Na ili wakuamini ni wanakuamini kwa kutokana na wewe kutekeleza ahadi zako. Tumeelewana hapo?
Ndio.
So yes. So if you want to scale up in your business, you need to sell hope, because watu wengi wana stumble, wamekwama, wana stress, wana huzuni. So you need to give them hope. You need to sell to them hope. Hope ya maisha mazuri, hope ya skin care, matokeo mazuri, hope ya kivaa atapendeza, hope. Kisha ili uje uuze hope, ni lazima utengeneze imani, trust. Trust yako kwa kutekeleza yale ambayo umewaahidi. Trust yako inajengwa kwa kutekeleza ambayo umewaahidi. So this is very simple. Watu wakikuangalia wewe wanaona matumaini fulani, na wakikusikiza wewe wanaona matumaini fulani. Na wewe ili yale matumaini yaendelee kununulika kwenye soko lako, lazima wewe uwe mwaminifu kwa kutekeleza ahadi ulizoziweka. Na kutekeleza ahadi ulizoziweka, there are things you need to do. Number one, ili uongeze demand katika soko, lazima matumaini unayoyasema na kuyatangaza yawe makubwa. So hear me out. Unajua kwa nini tunauza matumaini? Matumaini watu ndo wananunua. Hope, matumaini. Kama tunauza matumaini, how do you sell matumaini kutokana na bidhaa yako? Eti Charity, how do you sell matumaini kutokana na real estate?
Halo.
Yes, sir.
Ah, tunaweza kuuza matumaini kwa yani kwa kwenye biashara yangu sijui niseme ninachofanya ili mteja aniamini.
No, niuzie mimi.
Na kuuzia wewe. Kwanza nitakuuzia kiwanja ambacho kimepimwa, ambacho kipo yani kina kila kitu, yani kina namba, kina sijui nikuelezeje kwa Kiswahili, ambacho kinaaminika.
Wrong. Wrong, wrong. Mute. Nataka mwingine. Doris, niuzie matumaini from your product.
Kukupa tumaini kwenye product yangu, okay. Mwalimu, endelea na mwingine kwanza.
Mwalimu, naomba nijaribu
Yes, Rebecca.
kutoka kwenye product yangu. Jamani, hizi nguo ni nzuri. Kwanza ni durable. Just know kwamba ukinunua, for instance, ukinunua sasa hivi, you will stay with it 3 years.
Pause. Pause.
Mm?
Pause. Someone else?
Mwalimu, sasa tunauzaje matumaini?
Utasikia tu. Mwingine jamani. Alistida.
Mwalimu,
Mimi
Yes, Upendo.
naweza kupa matumaini kwa kusolve matatizo ya client.
Niuzie, usinielekeze, niuzie. Mimi ndo client. Niuzie.
Okay, naweza kukwambia kama ngozi yako ina chunusi, tumia supplement hii na mafuta haya yatakusaidia, utapona.
Washaniahidi wengi hivyo hivyo hajapona. Mwingine?
Okay, mimi nataka kujaribu mwalimu.
Eh?
Yaani sio kama nakuelezea bidhaa ili nikuuzie, si ndio?
Mimi usiniulize swali Grace, mimi ni mteja.
Sasa nataka ni kati na kujibu kama mteja nirudie swali lako, yani sina, yani unavyosema kama nikusema tu, okay.
Okay.
Mwalimu, unataka kunitoa kwenye reli.
Grace, kaa kwenye reli, kaa kwenye reli.
Sikia. Ni hivi.
Hatuuzi, wote tunauza matumaini. Matumaini ya maisha mazuri baadaye, Charity anauza viwanja, matumaini ya afya nzuri, Doris anauza matumaini ya, so we buy hope. Ili tu matumaini ya uzike, lazima kuwe kuna uaminifu, trust. Ili trust ijengeke, lazima mtu atekeleze ahadi anazoziahidi. Sasa Grace, tumia bidhaa yako kuniuzia matumaini. Mimi mteja.
Okay, hii product ya uji za watoto kuanzia miezi 4 Itamsaidia mtoto wako kuweza kupata afya, kwa sababu wengi ambao mtoto anapokuwa wanasuasua kunywa maziwa, kuna namna ambao wanakuwa wanadhorota. Kwa hiyo unapokuwa unampa zile uji zinamsaidia kupata afya na ile tatizo la mtoto kulia kuto kushiba na ile kuhangaika kufigure it out, ni mbadala gani na amekataa kunywa maziwa, kwamba ni mbadala gani ambao utaweza kumfanya mtoto ashibe na kuwa na afya, then kuna hiyo product ambayo ni za uji za watoto kuanzia miezi 4.
Mwingine?
Naweza nikajaribu.
Yes.
Ya, nilikuwa na kitu ambacho naweza kukushauri tu kwenye maisha na namna ambavyo life inavyoendelea kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya ulaji wa vyakula. Kwa hiyo inasababisha hali fulani, maisha fulani ambao watu wanahangaika na magonjwa yale ambayo hayaambukizi. Kwa mfano magonjwa kama ya kansa. Kwa hiyo sisi tuna supplement ambazo tunaweza kusaidia kuprevent magonjwa yale ambayo hayaambukiziki. Kwa mfano, watu wengi wana upungufu wa kinga mwilini kwa ulaji mbovu wa vyakula. Kwa hiyo sisi hapa tuna supplement ambazo zinaweza kukusaidia kurudisha kinga yako ya mwili, kuboresha ulaji wako wa mwili, tutakusaidia, tutakuguide, lakini pia tuna watu wengi ambao wametumia supplement zetu na zinawapa matokeo. Hata wagonjwa ambao wana kansa wanatumia na wanakuwa recommended kutumia hizi supplement kwa ajili ya kuboost immunity zao ili kupambana na magonjwa. Karibu sana.
Okay, mikono iko mingi. Kuna mkono wa Jacqueline. Jacqueline,
Mwalimu, mimi nimeingia sasa hivi lakini naona anachokiongea kama nakielewa.
Twende kazi.
Naomba niendelee hapo hapo. Najua umehangaika muda mrefu sana na kitambi, umefanya gym, umefanya diet na vyote hivi havijakuletea matokeo. Najua umejaribu mikanda ya kubana tumbo, umejaribu chupi, umejaribu tight na hazijakusaidia. Tumekuja na hii tight ni ya tofauti kidogo ambayo inaweza ikakupa matokeo ya haraka. Kwanza kabisa upekee wa tight yetu hii ina hooks, pia ina stripes ambazo utazivaa mpaka kwenye mabega ambazo zitakusaidia ukiwa na shamra shamra zako isishuke. Kwa hiyo inakuwa na uwezo wa kustiki kwa muda mrefu, na pia inakuwa ina elastic ngumu kwenye tumbo, kwa hiyo ni rahisi wewe kubanwa kwa muda mrefu. Na kikubwa zaidi, huwaga tunapenda kumshauri mteja ili kuona matokeo ya haraka, hakikisha taiti hii unaivaa at least 8 hours per day every day for 3 months. Itakuwa rahisi wewe kupata matokeo. Karibu sana, jaribu hii, itakupa matokeo mazuri.
Thank you. Abela.
Karibu sana dukani kwetu. Sisi tunauza viatu, mabegi, mikoba ya mama. Chochote utachokipata utapata kwa guarantee. Itategemea umenunua kitu gani. Kama utapata kwa guarantee ya mwezi mmoja ili kuhakikisha kukuaminisha kuwa bidhaa zetu ni za ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo utatumia kadri unavyozidi kutumia ukaona inakuletea shida au huelewi, tunatoa guarantee kwa mwezi. Kwa hiyo karibu tena. Hivyo tu.
Nikwambieni kitu.
Yes.
Wakati naanza mara ya kwanza kutengeneza content mtandaoni, nilikuwa cha kwanza nahofia kwa sababu mimi Kiswahili vizuri nilikuwa sielewi Kiswahili vizuri sanifu, alafu nikawa naongea haraka kidogo, so nikawa nawaza nikiongea content mtandaoni watu watanielewa, like nitasema mambo matatu kuzingatia katika kufanya biashara, nikasema nitaongea kama Cheriani. La pili, lugha yangu ninayozungumza inaweza kawa sio nzuri, lakini nilisema hivi, I need to just start, alafu huko ninavyofanya watu wataelewa Ambao watu leo wataniambia nitajiboresha as I go. Je, sasa hivi mnanielewa mtandaoni mnielewi?
Tunakuelewa sana.
Tunakuelewa.
Umejifunza nini nilivyoongea mimi?
Umeongea just simple, lugha uliotumia ni rahisi na una confidence.
In order, in order to sell hope, you need to tell a story. Yaani Doris, huwezi ukatuambia sasa hivi afya baadaye inaanza kuwa mbaya sana ukapata kansa. Tutasema tushaambiwa na daktari wangu sasa hata sielewi bana, usinichoshe. Jackie, ukisema sasa hivi kitambi unaweza ukavaa nini, ah mama, mtoto mwingine anatola na nguo. Ushaona vitu ndio unatola nguo eh. Kwa hiyo watu watadeny anything you say unless you make it relevant. Grace, mtoto anakataa kula lala njaa sinzoee. Vipi wewe? Kwa hiyo everyone will deny anything you say unless you make it relevant. Jamani, tumeelewana selling hope inapokuwa. Ndio maana utakuta kuna watu wanajua kutumia their empathies kuuza chochote alichonacho. Mtu anaweza akasema let's say mimi sijui nilikuwa zamani naishi hivi na hivi, maisha yakawa hadi analia kabisa, ikawa hivi, hata sikuelewaga, lelelelele. Anakuuzia bidhaa yake pale pale. Ukimuuliza sasa hivi Flaviana Matata yule modo, atakwambia wakati nakuwa hakukuwa na mtu anakuja kutuletea matambara shule. Do you know we had to take out our shirts? I remember my mom alinipa kanga. You see the way she's selling a story, that is selling hope. Jamani, tunaelewana au you sell hope?
Tunaelewana.
Yes. Selling hope,
Tunajihuzunisha mwalimu.
unajiuzu. Selling hope una through storytelling. Storytelling ni kurelate kitu, kukipa uhalisia mbele za watu, alafu kuonyesha it is possible. Why? Kwa sababu watu wananunua hadithi. Jipe tu mfano mwenyewe, everything unachokijua kwenye maisha yako kilikuja mfumo wa hadithi. Kila kitu, historia ya familia yenu, elimu Tanzania, uhuru wa Tanzania, dini tunazozisoma, dini tunazozifuata, tunazoziabudu, dini zimekuja mfumo wa historia, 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 historia. So ili kuaminishwa ni lazima utengeneze mahusiano baina ya kile kitu unachoaminishwa na kile kitu ambacho unafanya kwa watu. Now, tuanze tena upya. Rebecca, sell me hope using what I said.
Okay, when I was growing, wakati nakuwa, samahani, wakati nakuwa, nimekuwa nikiaminishwa kwamba nguo za Uturuki ni most expensive clothes. Kwa hiyo nilijua kwamba, kwa hiyo nilihisi kwamba kwa watu wa maisha ya kati kama mimi sitakuja kumiliki nguo za Uturuki, labda kwa wale wa maisha ya juu. Lakini siku zilipokuwa zinaenda, nikaanza kufanya udadisi wangu juu ya nguo za Uturuki. Nikagundua kwamba kumbe tu tuna overprice, kila mtu anaweza kuvaa. Ndio maana tukaleta solution. Mwalimu, hapa sasa kuendelea
Kazi eh?
kazi kweli kweli, lakini okay, ndio maana tukaleta solution kwenu wateja wetu ya nguo za Uturuki ambazo ni affordable, ambazo kila mtu anaweza kuzivaa, mtu wa hadhi ya chini, mtu wa hadhi ya kati na hata yule wa juu, kila mtu apate.
Now, it depends unataka kumuuzia nani. Kama kuna mtu unayemuuzia ambaye ana standard fulani kwenye maisha, hatanunua kwa sababu ukishasema tunaweza kumuuzia mtu wa hali ya juu, hali ya kati, hali ya chini, tayari yule mtu wa hali ya juu anasema hapa sio kwangu, anaweza hapa sio kwangu, mimi siwezi kuwa navaa nguo moja sawa na hawa watu wengine.
Mhm. Okay. Wase wa chini. Mm.
Kwa hiyo wakati inategemea unataka kumuuzia nani. Kama unamuuzia mtu mwenye maisha ya juu, inabidi ubakishe sentensi, ibaki sentensi ni ya juu, lakini now you understand kuuza matumaini lazima kuna mfano uhakika wa kitu, sawa eh?
Mm, mm, mm. Ndio mwalimu.
Ehe.
Asante mwalimu.
Kwa hiyo sasa, yes Doris, unaonyesha mkono mwenyewe.
Nilikuwa nataka nijaribu hapa.
Yes.
Kipindi cha nyuma kama miaka 10 iliyopita, kipindi tunakuwa, wazazi wetu wengi walikuwa wanatulazimisha, anakwambia ng'ata ng'ata mifupa ya samaki ili at least utakuwa na akili sana darasani. Sasa kwenye maisha haya ya kawaida tunavyoendelea, wenzetu wamebuni teknolojia ambayo inasaidia kuongeza kuyapata yale mafuta ya samaki, ile ile mifupa ambayo tulikuwa tunaambiwa tutafune kwa wingi ili tuweze kuwa na akili darasani. Sasa zimeboreshwa, zimekuja katika form za soft gel na hapa dukani tunazo. Karibuni sana kwa kuwasaidia watoto wetu kuanzia wakiwa katika umri mdogo mpaka wanapokuwa wakubwa kwa ajili ya kuboresha ubongo wao.
Aya, nikuongezee kitu hapo, it's good one. Nikuongezee kitu.
Yes.
Ifanye ionekane ilikuwa ni hustle, lakini sasa hivi imekuwa simplified, kwa sababu even if ni story, even if ina uhalisia, lakini trust me, watu bado wanataka kuona how are you a solution. And like yes, tulikuwa tunatafuna mifupa, sasa hivi zipo, how are you a solution? So lazima kuna relief ya kitu. Kwa hiyo the same way ulivyosema, lakini onyesha there is a relief right now.
Sawa.
Someone else to try? Jackie? Naanzia hapo ulipokaa nitakufinya. Umekaa kimya usemi kitu na wewe.
Okay, back
Nipo coach, nasubiri akimaliza Jacqueline.
Hmm? Ha?
Back in the naanza mwalimu.
Aya, ukimaliza Jackie namsubiri Nanzia. Kakaa kimya.
Okay, back in the days masuala ya tumbo, shepu, it wasn't matter kabisa. Yaani watu walikuwa wanaishi maisha tu yao ya kawaida. But sasa hivi tuna a lot of issues, kuna kwenda Uturuki, kuna kwenda Mloganzila, all these issues. Nimeishiwa mwalimu.
Okay. Nanzia, please say something. Nanzia.
Niko hapa coach.
Hey, try something. Tell us a story.
Okay. Kwa vile mimi nauza cosmetics, ngoja nijaribu kidogo. Kabla sijaanza kuuza cosmetics au kufanya biashara ambayo nayofanya, nilikuwa miongoni mwa watu ambao hawaamini kuwa ukitumia skincare products zinafanya kazi kwenye ngozi yako. Kwa hiyo ilibidi nitoke kwenye huo uoga niweze kutumia ili niweze kupata ushuhuda wangu mwenyewe binafsi. Na hiyo ikanipa nguvu na hamasa ya kuweza kuwa miongoni mwa mfano wa watu kuaminishia kuwa ukitumia skincare products kwa ajili ya kuondoa chunusi, kuondoa hyperpigmentation, kwamba kutumia sunscreen ni jambo ambalo ni zuri na kweli linalinda ngozi yako katika miale mibaya ya jua. Ndio maana nikaamua kuanzisha skincare products zangu ambazo zinaitwa NC Skin, na ninakuomba wewe kama mteja wangu wa kwanza ambao umeamua kuja na kutaka ushauri wa vitu vya kutumia, mimi niwe kama testimonial kwako na kukuhakikishia kuwa consultation utakayopata na bidhaa au huduma tunazoziuza ni nzuri na zitafanya kazi kiufasaha.
Tunampa ngapi over 10? Doris, tunampa ngapi over 10? Hamtaki kumtolea max, she did well, guys. We see how you create a relationship between mimi sikuwahi kuamini kwamba products zinaweza zikabadilisha mtu kweli. So I had to go buy it and use myself, nione kabisa kumbe zinasaidia. Now I created my product ama nimetengeneza product zangu, I want you to come and try as well. So you see Ili kuuza tumaini, you need to relate a story. Every brand duniani unaiona, every business it sells hope. Mfano, angalia mfano makampuni ya vinywaji. After some long day kuna kitu fulani. Angalia makampuni ya mavazi, after boring night. Angalia makampuni mfano labda ya magari after. So kila saa utaona they are telling you something hopeful, na wanakutengenezea kwenye tangazo, wanakutengenezea kwenye maelezo au someone else is telling it. Kwa hiyo mtu akikwambia sell me your product, never mention your product, tuunza tumaini. Take this from me. Mtu yoyote kokote pale akikwambia tu hivi, Doris unauza nini? Nauza supplement. Ehe, nielezee more. Doris akishasema nielezee zaidi, usimuelezee ile supplement. Watu wanataka kusikia the details, watu wanataka kusikia what is more. Kwa hiyo unaanza kusema like, unajua after una miaka mingapi? 36. Baada ya 36 mpaka ukifika 45 tu, yani utaanza kuona mifupa inachoka, utaanza kuona kama kiuno kinauma, utaanza kuona kama shingo ukiamka inauma sana. Hiyo ni kwa sababu gani? Lot of calcium mwilini zinakuwa zimeondoka. Number two, protein inayozaliwa ni kidogo sana compare inayotumika. Number four, kwa hiyo there are a lot of things. So this product, sasa the product comes, Doris. So first of all, nauza nini supplement? Nielezee. Start explaining a story, sort of story. Inawezekana iko kwenye jamii, inawezekana umeisoma, inawezekana ishawahi kutokea. Then tell that story, afu mwambie because of this, that's why this. Kwa sababu every product lazima iwe na villain. Yani a product is a solution, ama product ni kama vile sterling. Wale tulikuwa tunaangaliaga movie zamani, sterling, yani product yako ni sterling, alafu lazima umtafute jambazi kuu. Jambazi kuu ni nani? Jambazi kuu ni tatizo fulani lipo. Kwa hiyo you need to relate, hichi kinatokana na hichi, kinakuja hapa kinakuwa hivi, ndio maana this will solve this. Hiyo ndio itafanya watu wanaanza kusema okay, now they are going to buy a hope. Ndio maana hata siku moja yoyote Doris, mtu kamuuzia product kwa staili hii akishindwa, yani mfano akifanikiwa na product yako ataulizwa hiyo ni nini? Wah, mi Doris ndo aliniuzia. Doris alikuwa ananiambia unajua masuala ya uzee, masuala sio kukosa nguvu. Mimi nikaona hapana, nikamwambia, akanielezea pale, akaniambia anakumbuka what you ulichokuwa unamwambia, akumbuki kopo. Ukimfanya mteja wako aikumbuke ile kopo ya bidhaa yako, ataigoogle. Ukimfanya mteja wako Sara akumbuke denim jeans, atatafuta denim jeans, kwa sababu denim jeans inakuwa replaced everywhere all over, inapatikana. Kopo lako naanzia the bottle of your product. Ukimwambia if you're selling the bottle, ataenda kwenye maduka yote ataiona every, hata kama ni replica ataiona, atanunua. But if you're selling a hope, hawezi kupata kwingine kokote, they will just come to you. Tumaini, matumaini, matumaini. Kwa hiyo in business what we are selling is literally not the product or the service, it's the hope. What are we getting out of it? Why are you selling this? Why should we buy this? Hiyo ndo what we are selling. Kwa hiyo every time mtu akikwambia Sara, unauza jeans eh? Ndio. Okay, jeans zako zikoje? Pale Sara, mtu anataka kusikia matumaini. Mwambieni jeans zangu kwanza. Kuna wale wadada mna mivimbaga miguu mkivaa jeans, au labda unawashwa au unakuwa na ile uncomfortability. Yani hizi the good thing ni kwamba kwanza material yake you give them more hope. That is what people buy, not that hizo jeans, kwa sababu jeans everywhere mtu anaweza kapata. Same same anything you selling, wewe angalia the side ambako mtu anapata matumaini, anatamani kile kitu, sell that. That's the simplest way kumfanya mtu anunue bidhaa yako. Now, according to what I said, hebu fungua bio yako ya Instagram au ya TikTok, angalia bio yako. Hiyo bio yako inauza tumaini au ni kuache na Mungu? Bio yako Doris inauza matumaini?
Tuache na Mungu mwalimu, mambo mengine haya yaache.
Hatuache kwa kweli.
Tuache mwalimu, mambo mengine haya yapite tu, tuelekeze si tufanye nini?
Inatakiwa mtu akifungua bio yako, bio yako ndo caption yako ya kwanza mtandaoni. Watu hawa scroll mpaka posti za 30,000 huko chini, posti za 100,000, posti za 16, posti za watu wanafungua hapo mwanzo kwenye bio, anaangalia kwenye bio yako. So hakikisha bio yako inauza tumaini. Tumaini ni
Mwalimu, naomba sample, mimi niandikeje?
naam.
Mimi nauza nguo za ofisi, nauza nguo ehe, niambie niandikeje?
Unaona tunachosubiri wewe na Jacqueline. Sara, umenyosha mkono Sara.
Ah, mimi nilikuwa nataka nijaribu kukusomea kwangu uone inauzika.
Andika tu dada.
Sara, Sara sikusikia.
Nakwambia hivi, hello,
Naam, naam Sara.
kwenye bio yangu mimi nimeandika tunauza juisi za kike original chambuu mpya. Nikaandika tunapatikana wapi na namba ya nini ya WhatsApp ya kumjulisha mteja anapokuja.
Ni huzuni kwa kweli.
Inasikia kwa shida kidogo, sijui nani kasikia kwa sauti kidogo anisaidie. Sara naongea sauti ndogo ndogo.
Rebecca, mute, mute.
Kuna mtu kuna mtu hajamute mic.
Okay, ehe, twende tena.
Nilikuwa nakwambia
Eh,
kwenye bio yangu mimi nimeandika hivi: tunauza juisi za kike original chambuu. Nikaandika tunapopatikana na nikaweka link ile ya WhatsApp ambapo unaweza ukabonyeza kuja moja kwa moja WhatsApp. Je, hiyo maelezo yangu haya yanajiuza? Mteja mfano akiingia, yani akiingia tu pale akisoma kwa maelezo hayo, au nimeingia?
Hapana, wewe ndio utakiwa unijibu sasa. Swali Sara. Wateja wako mara nyingi wakikupigia simu leo akasema nimeona akaunti yako akanunua bidhaa, ni mara ngapi wanarudi tena na tena na tena?
Wanarudi sana na wanaambiana sana,
Na
wanarudi mara nyingi na wanaambiana mara nyingi,
maana yake ni kwamba indication ya kwanza kwamba wewe unauza matumaini na watu wameyanunua ni wao wanavyorudi rudi.
yaani unakuta
It shows wamepata matumaini kwako, it shows wana imani na wewe. Dalili ya kwanza bio yako inakuangusha. Dalili ya kwanza ni wateja hawarudi. Hawarudi kwa sababu they lack ile kwamba hapa tutapata tuna imani kitu fulani, tuna imani kitakuwa hivi. Ukiona tu retention plan yako ina fail, that means matumaini hayapatikani ya kutosha kwako. So dalili ya kwanza kwamba wewe you are selling it na umefanikiwa, utaona sometimes hawa wateja ambao tayari washanunua wanarudi more than 60% kwenye wale ambao wapya. Yaani utaona wapya wanakuwa ni wachache kuliko wale wa siku zote. Na hiyo kwa nini? Kwa sababu wamekuelewa, wamekuamini na wamebeba yale matumaini uliowapa, sasa wanaishi nayo. Kwa utakuta wanaambiana na watu wengine, wanaambia na watu wengine, wanakuja. Ndio hivyo kinachotokea Sara kwako.
Ndio mwalimu.
Sawa. Kwa hiyo angalieni bio zenu wote jamani, wote Rebecca, Nanzia, angalieni bio zenu, angalia that bio. If wewe sio owner, would you buy that? Like angalia bio yako tu alafu ask yourself, wewe ungekuwa mfano sio mmiliki wa biashara, would you buy that? If yes, why? Then if yes, why? Then hiyo why ni assignment number two. Create a why video ambayo wewe imekufanya ungenunua. Look at your bio, say, je, ungeweza kununua? Yes. Kwa nini? Chukua hiyo kwa nini, alafu that is assignment number two. Hiyo kwa nini ndo nataka sasa uuze that story ambayo it sells hope. Hiyo kwa nini na kufanya wewe ununue. Yaani wewe ukiangalia bio yako unasema unaweza kununua? Ndio, kwa nini? Kwanza yani maelezo yanaeleweka, sio nini. Now I want you to use that kwa nini and create yourself a content kuiposti. Nataka ujifunze how to do a storytelling. Ila storytelling, Rebecca, inafanywa ndani ya sekunde 45 mpaka sekunde 60. Usifanye storytelling kama mpaka dakika 1.5 mpaka dakika 2, haitaangaliwa vizuri. Kwa unatakiwa at least sekunde 45 mpaka sekunde 60 unafanya storytelling chap chap. Na simple way ni kuangalia story ambayo ina relate na kitu unachokiuza haraka haraka. Rebecca, kama unauza kitu cha ofisini, lete nguo za ofisini. Ulikuwa unataka tunikupe content Rebecca, muone. Rebecca, mfano unauza nguo ya ofisini, sawa eh?
Ndio mwalimu.
Nataka kufanya storytelling fupi na haraka, nikuulize swali haraka haraka, nini cha watu wa ofisini ambacho they want to hear ili wapate matumaini? Number one.
Ah, wanapenda promotions.
Promotion, yes.
Na raise za mishahara yao na kupanda vyeo. So first of all, Rebecca, in order to sell, now let's use promotion na kupanda mishahara as a part of story. Now here I go, Rebecca. Here I go. Before sijaanza kuwa Duka Huru, nilikuwa nafanya kazi kampuni moja ya Arusha ambayo ni kubwa sana. Hiyo kampuni walikuwa wanaongezea watu mishahara sana. Ah, mi naachwa, lakini sasa siku moja nikasema hebu ngoja na mimi nianze kujipenda mwenyewe. Nikawa natoka naenda kununua mashati mazuri na makoti, navaa na suruali zangu fresh, naingia kazini nimeng'aa, nimependeza. Guess what? The next month nikashangaa na mimi kwenye list ya promotion nimo. This is why I learned. This is what I learned. Unapojipenda wewe, unapojitengeneza vizuri, unavaa smart, unapendeza, inawa encourage hata watu kuona kama wewe umejipenda hivyo, utaipenda pia ofisi yetu na kampuni yetu. So ladies, we have dresses for you. Come here, dress, dress to impress. Hiyo promotion, hiyo bonus, it might come very soon, but you gotta be ready. So with that way, Rebecca, mtu tayari anajua mimi natafuta raise, natafuta cheo kipande, alafu umeshampa trick kwamba if you dress well you might impress some decision makers na wakakuconsider.
Wow. Thank you.
Ina saa nyingine upewe promotion kwa sababu the way you take yourself. So somehow inamfanya mtu okay, yes, it does like that. Kwa hiyo creating a storytelling ni kurelate actual experience, ili mtu akisema yes, mimi hichi kitu kweli nishapitia, kweli inakuwa anaona kweli kapitia. Tumeelewana Rebecca?
Yes, ma'am, asante.
Yes. And
Mwalimu, nimenyosha mkono.
Yes, Grace.
Ulivyoongea hicho kitu, naomba utanisaidia kunirekebisha. Last week nilijaribu kufanya kitu kama hicho ambacho nakifanya like kuongelea historia ambayo ina relate na watoto wangu, lakini sasa hapa ndo nakuja kujua, nimejifunza kwamba ilikuwa a bit long na baadhi ya kipande cha kwanza kiliangalia, lakini zingine views zake zikawa ni chache. Kuna pajama nimeleta, si unajua kuna pajama hizi za suruali na kuna pajama za short. So nilivyokuwa nimesafiri, mtoto wangu huyu wa kike anapataga some sort kwamba infection sio infection, lakini yani kama anakuwa saa nyingine kama anakuwa kama mtu mzima, yani kama anatoa harufu kama mtu mzima. Unajua mtu mzima, mtu ambaye ameshinda na kichupi sana muda mrefu. As in nilivyokuwa nishampeleka sana hospitali, lakini daktari akienda ananiambia no, hamna shida. So nika decide wakati nimesafiri, mamake mdogo akanipigia simu akaniambia, dada, mbona simuelewi mtoto akitoka shuleni? Nikamwambia basi sawa, subiri naongea na babake tupange appointment hospitali nyingine tumuone daktari. So tukaendaga Premier Care. Daktari akamwambia akaniambia hakuna shida, lakini akaniambia sasa, akaniambia like nibadilishe muundo wa chupi. Unajua kuna hizi chupi ambazo tunavalisha mtu ambazo zinakata kwenye maungio, avae chupi ambazo zitakuwa zinafika kwenye mapaja, alafu akishinda nyumbani avae vipensi, na akilala mostly hata akiwa nyumbani, yani vipensi ambavyo anapata hewa, yani unajua jasho anatoka, kwa hiyo anasema hiyo ni jasho, sabuni hizi shower gel ambazo tunapaka tunawaogesha watoto. Kuna watoto wengine the more shower gel zinavyokuwa zinapita kwenye sehemu zake za siri zinaua, yani kuanzia wadogo. Akasema ni kwa watoto wengine inatokea. Kwa hiyo then akishaoga awe anavaa nguo nyingi, yani kama vipensi fulani hivi kwamba akiwa na yani hewa inapita, na akilala mostly kama kipindi cha joto avae pajama za bukta na asivalishwe chupi ndani. So vile anavyokuwa amelala pajama ya bukta, kwa sababu inakuwa ina hewa tofauti na pajama ya suruali, kwa ile hewa inakuwa inapita, kwa hiyo kule panakuwa pakavu. So nikajaribu kufanya hivyo, lakini sasa mine I think explaining all those in all that you the story, the aim was selling zile short pajama, kwamba kuna ndio maana kuna pajama za kaptula na pajama za suruali.
Nikwambie kwa nini nyinyi mnashindwa kufanya storytelling vizuri
Okay.
na haraka. Let me tell you something. Wafanyabiashara sisi Tanzania tunakuwa tuna haraka sana and our aim is selling, selling, selling. No, sometimes ingia live au ingia hapa kwenye account yako, just create a content for the sake of content, sio kuuza. Start slowly, Grace. Sema about the story, eleze vizuri like usifocus, yani wewe nimeona hata Rebecca nimemsikia sasa anaongea, hata Jackie ana focus story yake ishie nauza story yake ishie njoo nunua. No, just tell a story, kaa kimya. Gracie, Gracie, I tell you, The moment umefungua akaunti yako mtandaoni, tayari tushajua unauza nini.
Oh.
Yaani tayari tushajua unauza nini. So huna haja kila saa kutuambia nauza, nauza. Yaani we understood. Kwa hiyo now we need to find the reason why. Yaani ndo pale nikasema wewe ungenunua kwenye akaunti yako, yes, why that reason. Kwa hiyo tunavyoiona akaunti yako tunatafuta reason why, ambayo reason why Grace, ndo wewe unatakiwa uanze kusema kitu kama hicho. Anza tu, jamani, jamani, kina mama na hizo sabuni na hizi nguo mnazovalisha watoto wenu, mtu mzima yatamkuta. Ngoja nikwambie kilichonitokea mimi. So apeche, alolo, alongi, atudo, piga story yako. Ukifika sehemu Grace unaona is too much, sema jamani, nitaendelea sehemu ya pili, naona hapa haitoshelezi. Njoo sehemu ya pili, elezea tena zile sekunde 45 za mwanzo, 45 za pili. So tulivyoishia mara mwisho ilikuwa daktari amesema hivi na hivi. Sasa daktari akasema, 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 akasema. Sasa unajua kilichotokea baadaye, sasa ndo mtoto wangu aje kurealize is too much. Nitaendelea mbele. So ile story Grace, lengo lako wewe ni kurelate bidhaa unayouza, huduma unaitoa kwa mazingira ya kweli through your own story. Watu utashangaa wana raise demand wenyewe, yaani watu wana raise demand wenyewe. Nakupeni mfano, nani alifuatilia TikTok kipindi cha nyuma nyuma kidogo, ili nikuulize swali. Adela, Abela, wewe ndio ulifuatilia nani TikTok nyuma, kipindi cha nyuma kidogo? Hamna. Nani Nanzia, unamkumbuka yule dada alisema alikuwa anatengeneza ile story anasema "Who the F did I marry?" You remember?
Ndiyo, nimeiona.
Yule dada hajawahi kumwomba writer yoyote, mwandishi yoyote mkubwa, ile story yake iandikwe. Hajawahi kuomba Hollywood, hajawahi kuomba Netflix, lakini alipokuwa anasema tu ile story part 2 of Who the F did I marry? Si Who the F did I marry? Ile story inaelezea basi bwanangu akawa hivi, nikawa namuona hivi, ikawa hivi. Ile story ikaanza kuleta Netflix wakamcheki si Hollywood, wakamcheki si kampuni gani ya movie, wakamcheki waandishi wakubwa. The idea ni kwamba say something to trigger their emotion ili zile emotions wapeleke into impulsive decisions, waanze kusema okay, I want it, I want it. Kwa hiyo ukianza kufocus Grace, ukiwa unaisema story while you're aiming on selling, ile sio ile scamming, unatudanganya hilo, unatudanganya Grace, hatununui. Lakini if you're selling a story just bila kuintend chochote, just selling a story, people wanaishia mwisho wa siku kununua. Jackie?
Kwa mwalimu, mimi naona bora niende live hiyo.
No. Ukienda live inaonekana hapo hapo inaisha. Na live ukisave live yako, ukifanya live na ukaisave kwenye simu yako au kwenye akaunti yako, umewapa ujumbe wateja wako kwamba hawana haja kuja kuangalia live yako, you will always save them. Live yako itapunguza views. Ndio maana live ukishafanya kumaliza usisave kwenye page yako, kwa sababu mtu akikuta nilikuwa na live hawatakuja kwenye live, watasubiri mpaka umalize ndio waje kupost, uje upost angalie. Kwa hiyo cha kufanya, create a story for the sake of story bila kusema nauza. Mfano mzuri,
Okay, mwalimu, mimi nitakutumia link uione hiyo.
sawa. Mfano mzuri Jackie.
Alafu utani eh.
Jackie, washa mic ni ujibu mbele ya kila mtu. Wakati Jackie unasema kile kifuko cha kwenye nguo za ndani za wanawake cha kwenye chupi za kina dada, kile kifuko ulisema njoo nunua Jackie?
Hapana.
Ile je, hiyo post imekuletea wateja?
Kabisa, yani hata sikusema chochote.
Ulisemaje exactly?
Imeletea wateja wengi sana. Yaani nilikuwa nawaelezea tu jamani, nakumbuka tulikuwa tunaongea issue ya D2 sijui nini nini, tukajiuliza uliza hapa hapa darasani hivi, kwa nini wanasemaga D2?
Ulisemaje?
Alafu wasema kwa mfano mtu anaweza tu akawa anaelezea story yake, lakini usimfungulie mtu akajua kila kitu, yaani ubaki na the truth kwako.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano nakumbuka mtu akawa anasema kile kifuko cha chupi hivi Jackie sijui na nini, tena mimi nikawa mimi mbona sikijui, ndo mkanielewesha.
Yeah.
Baadaye nikawa nimekaa tu na nakumbuka kama ulivyosema juzi kwamba sometimes the content ambazo unakuwa unazi create out of willingly, yani ndo zinakuwa nzuri. Nimekaa tu hivi niko bored, hamna wateja, nikasema "Ah, ngoja nifanye kile kifuko." Nimekaa tu alafu hata sikurekodi content nyingi, ilikuwa kama mbili tu. Nikauliza jamani, hapa najua wenye D2 tu ndo mtaelewa. Kama una D2 hapa ni ngumu kunielewa. Hivi Kile kifuko ambacho kinakuwa kwenye chupi. Yaani ilikuwa it's just normal, yani hamna kusema nauza, hamna nini, alafu vika flow tu hapo hapo nikamaliza. Na it comes out with a very big impact.
Followers, wateja, right?
Yes, yani followers, wateja, kwa sababu hata sikumention kwamba mimi nauza chupi, hata sikusema sijui wala, lakini tu watu kama walikuwa wana ile anxious kujua okay, D2 nini.
Maanake ni kwamba
Wengine walikuwa wananiuliza kwani D2 ni nini, mbona mimi sijui nini, wengine hicho kifuko kweli, alafu kipo yani ile sasa ndio ikawa ina create kwamba ah, okay, hebu tumfollow huyu dada, mbona kama ana kitu,
Unajua mimi ningekuwa mfanyabiashara ningekuwa nauza kwa kupitia storytelling tu.
kumbe hamna kitu.
Sitakaa niseme nina
Mwalimu, naomba mfano wa storytelling wa vitu vyangu basi. Na Brazil.
Unaona mambo yako hayo. Storytelling kwa sababu gani? Kwa sababu through storytelling,
Ah, ah, yani mimi hujanitolea mfano.
storytelling kwa sababu through storytelling unakuta,
Mbona umewatolea wote, mimi tu mwalimu.
ngoja basi Jackie. Storytelling kwa sababu storytelling, through storytelling unakuta unazungumza na kila mtu bila wewe kujua. Ukisema storytelling, for instance, ngoja nikwambie kitu. Mfano struggle watu wanatokana nayo ni kwamba normal struggle. For instance, hapa tulipokaa, mfano naanzia you can create content. Talk about ili jasho la huku kwenye mapua. Is it wise to wipe it ama is it wise to just wash the whole face? Na je, kama mimi ninaweza nikawa labda nina rashes hapa au labda nina kitu hapa, doing this, is it okay au na spread? So this is what happened wakati niko shule. Kuna huyu binti alikuwa ana sort of hapa usoni hivi, forehead. Sasa every time tukiwa tunafanya kitu anafanyaga yani hivi mara nyingi. Wakati namwangalia naona vinaelekea juu. It means alikuwa na vi spread juu mwenyewe automatically. So the right way ukiwa unataka ku clean your face, rub it like hivi, alafu hapo hapo, yani usisambaze. The best way kwa sababu hivi you see through storytelling you don't say nauza. Wewe onyesha tu, sema vitu, relate vitu, watu wana raise demand wenyewe na wakielewa awaondoke. Ndio maana Jackie yeye kupitia kile content cha kimfuko cha kwenye chupi ameuza na hakusema nauza na hakusema mimi ni muuza chupi. Do you know why? Kwa sababu watu wanataka a reason to buy from you. Why? Why? So that why inatokana na something relatable kwenye jamii, something kipo tunakutana nacho, say it, talk about it, ile ndio inafanya sisi tunanunua. Ndio maana imezungumza kimfuko tu, watu wamenunua. Na wewe find anything to talk about, anything, utaona watu wanaanza kurelate na issue yako. Even though tuko kwenye katika high demand season, still watu wanataka kusikia vitu relevant. Watu wanataka kusikia vitu relevant. Mfano sasa hivi naye anauza nguo, Rebecca na nani mwingine? Sio za ofisini, nguo za kawaida. Hata Sara, si ndio? Hamtaki content idea haya bani wache.
Ndiyo mwalimu, nauza hata sio zote za
Mwalimu, sema ya kwangu.
So for instance,
ofisini.
Mwalimu, nguo za watoto.
imagine kuna mtu ananunua nguo ambayo ni petroni au labda ni plastic like, alafu aenda kule kwao,
Mwalimu, sauti yako inakuja na mwangwe.
sauti zinakuwa mbili, mute Alistidia, Alistidia mute hapa chini. Yes. So assume kuna mtu ananunua nguo sasa hivi ni material kama plastic fulani hivi au tetron kama mnajua kama nylon. Alafu huyo mtu ananunua hiyo nguo hajui kwamba akienda kijijini kwao yeye ndo mpishi. Alafu ndio kana hiyo nguo unapika nayo. What do you expect? Namba moja. Namba mbili, unanunua nguo knowing utakuwa na purukushani nyingi, uandae wateja watu wageni na nini. So the best way is you need to know occasion ya nguo yako, then you need to plan ahead kuhusu nguo zako. Masuala ya kuja kununua nguo, kuchoma nguo, kuja kutulaani sisi baadaye, mambo hayo acha. Lakini wewe mpaka sasa hivi Rebecca, Alistidia, hamjawahi kuambia watu chochote hicho kitu, na mwisho wa mwaka huu watu washanunua mambo yao, washajiandaa, lakini baadaye ataambiwa pika, wapikie watu. Sasa ataanza kuchukua ile nguo, mara anaiweka hapa, anapika, tunaona haieleweki.
Anaifunga kichwani, anaona ieleweki, mara imeungua jikoni. Haya, kuna watu wengine hawapikii majiko haya ya kisasa, wengine wanapikia kuni, kuna wengine wapikii sort of I think ni kitu relevant kuja kushare na watu wako. Hizi content ambazo mnaziona ni kitu za kawaida kawaida, hizo na content na conversion kubwa.
Mm.
Jackie tuliongea kuhusu kile kimfuko cha chupi.
Mm.
Jackie imefanya mauzo mpaka leo anaendelea kufanya nao mauzo kwa sababu gani? Something very normal but yet watu wanataka kusikia. Kwa hiyo na wewe usidharau idea yoyote ndogo, idea yoyote ndogo usidharau. Kwa sababu gani? Kwa sababu you never know, hiyo idea ndogo inaweza ikawafanya watu wafikirie, ikaleta sintofahamu na ikadrive more sales. For instance, Nanzia, you're talking about facial routine, skincare routine na kadhalika, lakini Nanzia, I'm sure kwa sababu majority huko mko wanawake kwenye darasa, na waambieni ukweli, na kama nanchamba mnichambe, 99% ya wanawake wengi wanasafisha uso wao tu. Unakuta ukishuka tu hivi shingo huku migongoni mchafu, yaani nyinyi mnapambana na hapa reception, lakini kuna bidhaa ambazo nazo Nanzia, all you do is unacheka nini Upendo? Tulieni hapo kiingia. Lakini kuna bidhaa nazo Nanzia ambazo you go and shower, you take care of your body very well, miguu vizuri, mikono vizuri, nyayo vizuri, lakini kila mtu kila
Masikio hayawi machachu mwalimu, watu wasafishe masikio yanakuwa machachu.
Tulia Grace, tulia Grace, kikuingie. Ukiona umeongea kimekuingia, tulia. Unachukua ile bidhaa yako unaosha vizuri, unatakatika. Ukiangalia tu usoni hivi umependeza mwenyewe, mrembo uko hivi.
Mm.
Lakini sasa ndugu yangu shemeji, nataka tukuongea hata maneno kwa sababu una nguvu, lakini ukweli kabisa na mimi sijapenda pia kunikatisha Grace.
Sijapenda.
Hata kina mama wengi Grace wanaolea watoto wao wanakazana kuwavalisha pambo la nje, lakini Grace, wamama wanasahau psychologically mtoto anapendeza zaidi kuliko akiwa amependeza nje. So number one, mtoto ili apendeze zaidi, saa ingine unawaambia jamani, wakati unamlisha mtoto wako show them kwamba naona unakipenda hicho chakula, show them kwamba you're proud of them wakati unawalea. So sometimes Grace, tell them that, kwa sababu mimi najua sisi wanadamu tunapenda kila saa kuambiwa vitu ambavyo tunapenda kuambiwa, sio kwamba hatuvijui. No, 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 tunapenda mtu mwingine aseme. Eti Doris, kuna mtu ambaye hajui umuhimu wa supplement kwenye maisha yake? Doris,
Be, samani nilikuwa mbali kidogo.
mtu ambaye hajui umuhimu wa supplement.
Hmm?
It's all right, it's all right. Kuna mtu hajui umuhimu wa supplement katika maisha yake?
Hamna, kila mtu anajua.
Why are they not coming?
Kwa kweli ni matumaini. Wengi hawaamini kama akitumia itasaidia, inasaidia kweli. Yaani kila mtu anajiuliza, yani inafanya kweli?
Sasa unafikiri kwamba hawajui Doris? Wanajua na wanajua umuhimu na wanajua faida zake. Hawaji Doris kwa sababu haurudii wanachokitaka ukiseme. Jamani, listen to me guys. Nyie mnakazana kusoma vitabu sio the Diary of Young of CEO, sio the Rules of Selling. Achana na Rules of Selling, achana na Diary of CEO. Rudia maneno ambayo unaona ni ya kawaida, mwambie mteja wako. They want you to say it. Kwa sababu Doris, mteja ana justify maamuzi yake kununua kwako kutokana na something they believe. Mfano, mimi nikanunua bidhaa mfano ya let's say labda ya Aristidia, labda ya Grace au ya kwako Doris.
Mm.
Nikishanunua Doris, mimi nitawaambia watu nimenunua supplement kwa Doris.
Mm.
Hizi supplement nyinyi hamzijui, hizi supplement zinajenga afya na baadaye uzee wako unakuwa wa kawaida. Yale maneno Doris ni ya kawaida, lakini kwa sababu mimi sio mtaalamu, nataka na wewe uyarudie ili nitumie kama referral.
Mm.
Simsikini mtaalamu baadaye katika utu uzima, si unaona nyinyi ni wabishi. So yale maneno Doris, nyinyi mnayachukulia poa, ah, haya kawaida, ngoja nitafute kitu concrete. Hicho kitu concrete ndio maana watu wanunui. Kwa hiyo Rebecca, Abela, Alistidia, Nanzia, rudia yale mambo ya kawaida, Nanzia, yale kawaida ya kawaida kawaida, warudie. Kwa nini Nanzia? Sema hivi Nanzia, jamani, ya maji tunaogea sasa, kama unatumia shawa ile ya juu, ile shawa ya juu pale juu kutakuwa kuna uchafu, ile shawa hujaisafisha muda mrefu, shoga kidawa ile. Alafu moja mbili, maji yanatoka kwenye tanki, tanki inakaa inaponda. Kwa hiyo sometimes unaosha, kuna particles, small small particles za michanga au uchafu ambao huwezi kuona kwa macho. Kwa hiyo unakuja katika nywele na uso wako, na ubaya baadaye utasikia kama nywele zinawasha, yale masuala ya hivi. So that's why you need to wash them with this. So unaweza ukaoga ukamaliza, ukachukua hii ukaosha vizuri uso wako ili usibaki na yale Uchafu, vitu vidogo tu, lakini vina matter baadaye. Vitu kama vile tunaanzia, mtu akasema nilikwambia shoga yangu maji tunaogea ni machafu. Unaona msikia dada, yani maji mimi nakwambia mimi nikiogega na washwa, unaona. Kwa hiyo kile tunaanzia kitu cha kawaida, mtu akasema like okay, kikatumika kama referral everywhere all the way. Sometimes sisi tunatafuta material concrete, you know where, you know which. Wewe tulia, tumia maneno ya kawaida, sentensi za kawaida, people love to hear about it. Alistidia, watu wanataka kununua nguo kulingana na shape zao, kulingana na kazi zao, kulingana na shughuli watakazofanya. Kwa hiyo kama mtu anataka maneno mazuri ya kwako, labda kama una mtoto mmoja, kama utapika siku ya sikukuu, kama utatoka out siku ya sikukuu, vaa kwa staili, yale ndo maneno uyaseme. Lakini ukitafuta maneno mapya, jamani jamani, tetroni, like watu wengine hawaelewi yale, kwa wataona kama unawa confuse. So use a simple language kwenye kuambia. Create a video. So assignment ya kwanza ya kesho ni optimize profile yenu. Angalia profile yako bio, kwenye bio yako pale. Je, inauza matumaini yoyote? Wewe unaweza kushawishika ukanunua usije kuwa mfanyabiashara mwenyewe biashara. Kama not, anza kuweka ile tumaini. Usiniulize naikaje, nataka ni assignment, nataka ujaribu. After nipa account yako nitaikagua. Number two, create a video, use storytelling kuuza matumaini. Never say nauza, njoo nunua. Kama Jackie ulivyofanya kuhusu kile kimfuko cha kwenye chupi, you do the same. Lakini usiseme nauza wala njoo nunua. Create some story, alafu say something about it, kio kina relate na bidhaa yako au biashara yako. Those are the two assignments. Tuko sawa jamani?
Mimi mwalimu mpaka sasa hivi assignment sijaelewa. Lakini kwanza cheki nilokutumia afu niambie ni elaborate nitarudia hapo hapo. Kisha kiniambia.
Haujaelewa assignment kwa sababu una focus na kitu ulichonitumia. Nisikize kwanza mimi. Assignment ya kesho, use storytelling. Chochote unachoweza kusema na Grace, chochote kirekodi, alafu kipost. Number two, Grace, angalia bio yako. Bio yako Grace, usingekuwa Grace, ungenunua kwenye hiyo account? If not, rekebisha ambacho unaona ni kingenifanya ninunue. If yes, tumia ile yes, kwa nini ungenunua? Alafu tengeneza video ya pili. Hiyo ambayo video inasemaje?
Mwalimu subiri kidogo taratibu, muongee haraka kama zamani.
Iki we mpare
Video
Ndiyo.
mpare ufifikia we mbora ufifikia nekumenya ufifikia nchigana.
video ya kwanza Nishigami mwalimu Mwalimu umesema story ya kwanza storytelling, unaelezea chochote kile, story yoyote ile,
Yes, very usual, very relatable kwenye jamii,
chochote kile cha kwenye jamii.
na usiseme nauza, story tu kavu iweke.
Aya, usiseme nauza. Alafu assignment ya pili.
Biography yako, iangalie biography yako kwa jicho la mnunuaji. Je, ungekuwa mnunuaji ungekuja, ungeshawishika kununua?
Mwalimu, mimi na swali hapo
Naam, Doris.
hapo kwenye mnunuaji. Sasa naangalia bio, mnunuaji anataka kuona nini kwenye bio yangu?
Sasa na wewe unataka uwe mnunuaji Doris, kwamba wewe mnunuaji unatamani kuona nini kama mnunuaji? For instance Doris, nikuulize swali, si ndio eh? Doris,
Niulize.
for instance tuchukulie wewe ni Mrussia
Mhm.
au Mrussia umeguna, Mwingereza.
Ndiyo.
Au assume wewe ni Mwingereza and you come in here in Tanzania, you land in Tanzania in Dar es Salaam airport and you just wonder where you go. Kwa hiyo na wewe jiangalie kama Mwingereza unakuja Tanzania. Je, ni nchi ambayo unaweza kutembelea? Nijibu Doris, unaweza kutembelea Tanzania?
Ndiyo, ndiyo, naweza nikatembelea.
Ungeenda maeneo gani?
Ningeenda kwenye vivutio vya wanyama, sehemu ambako najua na mimi kwanza watu watanielewa lugha, lakini pia nitapata mahitaji yote ambayo naweza nikawa nayahitaji.
Ukikutana na akaunti inauza supplement mtandaoni Doris,
Mm.
ni kitu gani una notice huyu anauza supplement ni tapeli?
Kwenye profile yake?
Ah, no, yani generally wewe ukikutana na akaunti mtandaoni anauza supplement, ni kitu gani kinakwambia huyu mtu ni tapeli?
Akiwa na posti picha za supplement zenyewe, lakini pia akiwa anaweka bei ya chini sana, lakini pia labda location nayo akiweka location samani, lakini akiweka location kama Kariakoo, sijui Kigamboni, naweza ka doubt.
Kingine, Charity, ukae kimya kabisa na Kigamboni kwako. Tulia Charity.
Yaani atukome mwalimu huyo, atukome huyo.
Tulia Charity, tulia Charity, tulia. Doris, kingine?
Kingine. Yeah, ndio hivyo hivyo kidogo.
Je, ni kitu gani kinakuaminisha huyu mtu ni mkweli?
Sikumbuki vingine.
Akikutana na account anauza supplement, cha kwanza,
Cha kwanza nione watu ambao wamemfollow pia na wajua ni watu ambao nawaamini wamemfollow, inaniaminisha.
cha pili, Cha pili,
Cha pili hata review, nikiona review watu wamenunua, watu video za wateja wake.
Cha tatu. Umeelewa sasa assignment ni nini eh?
Eh,
Assignment ni kuangalia zile zote zinazokutrigger, negative vibes zinazokutrigger. Je, unazifeel katika akaunti yako? Look at your account, unaona. Ukiona tu rekebisha hicho ulichokifanya hivi. Kama ukiona is all perfect, by all means iache ilivyo. Ila kama ukiona like "Mbona kama hajakaa sawa," basi rekebisha that. Hiyo ndio assignment ya kesho. Check your account, optimize it. Lakini namba mbili, create a story and post it. And story ya kwanza nitaangalia ni Ananzia. Ananzia will check your story. Swali lingine kama guys, kama hamna swali mimi niwache. Swali. So let's naam.
Mwalimu, Oh.
Mwalimu, mwalimu tulie, Jaki tulia, tulia Jaki kwanza tulia, takimbia huyo. Ehe, mwalimu, tulikupa assignment ya 3 days, ulikuwa tunazurura tu tunakuangalia. Tupe.
Mbona umeanza kunichamba? Alafu umeanza kunichambia mbali sana.
Mambo kutesa kwa zamu.
Sasa kwa zamu. So far akaunti zenu mimi ninazikagua every time, every day, Grace.
Umeanza mbali sana kujitetea.
Sijaanza kujitetea. Nataka niwaambie kia moyoni. Some of you, sitawataja majina, mnataka mpate wateja wazuri wanaolipa vizuri, lakini nyie hamna chochote cha kumshawishi mteja anayelipa vizuri kuja. For instance, tangu umefungua umefanya biashara, I'm sure ulipata faida 300,000 mahali, 400,000, 500,000. Kwa nini umeshindwa kutafuta hata professional videographer akakutengenezea official advert, yani tangazo rasmi ambalo hata sasa hivi ukiambiwa radio fulani na TV fulani imekupa bonus, leta tangazo tukuwekee, unaweza ukalipeleka.
We nitaje tu mwalimu, niko tayari.
Niko tayari, hata mimi nilifikiria siku moja. Mwalimu, sio tu bango tu lenyewe sina.
Mimi mwenyewe niko hapa.
Sijapenda, sijapenda.
Haya, mimi nimenyamaza kama mtaki. La kwanza, la pili, tengeneza, yani kwa nini usitengeneze official advert ambayo imeshutiwa na quality nzuri na kadhalika na nini, alafu unaiweka pale.
Inatosha.
Hata kama unafanya sponsored, unaifanyia sponsored hiyo. Shida yenu ni kwamba sponsored ad unataka tufanye zako hivi. Wapenzi, tumekuja mzigo wa kutosha, karibu sana. Yani kwanza alafu unataka ile tangazo umeshika na kimkono chako tufanye fanye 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 hivi likakuletea conversion ya watu milioni 1. Yes, litaleta, halitaleta 10 times. Doris, uongo? Litaleta mara ya kwanza, mara ya pili. Guys, wewe ndio kitu cha ukweli.
Ndiyo.
Wateja wako wana notice unapokuwa na ukikua, kuna vitu ukifanya wanasema hatuendi, huyu kashakuwa, ah, sio mambo yake haya, sio mambo yake. Yaani mfano sasa hivi mimi na nyie mnaona Instagram sasa hivi ghafla nimeanza kusema jamani, darasa la 10,000 10,000 muingie darasa la 10,000 10,000, tunaanza kufanya darasa, mtasema we nimpigie Dukahuru, mambo, simu yako unayo? Ndio hii tunaongelea nayo, akaunti ya Insta umempa mtu, ni wewe unayo? Futa hiyo post kakangu, futa tu ndugu yangu, kwa sababu huwezi kuwa darasa la 10,000 10,000 10,000, mtaona kwa sababu sio Dukahuru, kwa sababu Dukahuru kakua, masuala ya darasa 10,000 hayumo. Sasa nyinyi mna every indication kwamba mmekuwa, lakini kila mnachokifanya ni mnaonyesha mjakuwa. That's the problem. Yaani nyinyi sasa hivi Dorisi, tafuta professional.
Mwalimu nichambe hebu mimi kidogo.
Haya, Doris, Doris kautaka, Grace anautaka.
Kichambo kikali.
Grace shoga yangu, kushindwa vipi kuchukua professional photographer ukarekodi video nzuri?
Nichambe. Ehe.
Kuna drone siku hizi, drone zinalipwa bei rahisi.
Mi ubaili.
Drone, nyanyua drone ionyeshe duka lako lilivyo zuri, parking ipo, drone ionekane juu kwa videographer atengeneze video vizuri, maandishi yaonekana vizuri, post kwenye akaunti yako. Video vitu unavyouzia malaki laki, unapiga vipi simu na Tecno Reva, una shida gani? Ukirekodiwa mwanga hautoshi, sauti inasikika na koroma, unashindwa kununua mic, unashindwa kununua mic, unashindwa kununua mic,
Basi inatosha.
Mwalimu, inatosha,
unashindwa kununua
Mwalimu mimi.
inatosha.
Inatosha.
Kama kutulia, umeataka.
Mwalimu, inatosha kwa leo tafadhali.
Taka nimeipata.
Mwalimu mimi.
Mwalimu, Januari nitafanyia.